Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la 9, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 aya ya 8 hadi ya 15 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 12 aya ya 28 hadi 34. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Mmoja wa waandishi alifika kwa Yesu akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsahili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, maneno tuliyotoka kuyasikiliza katika Injili hii ya Mtakatifu Marko ni majibu ya maswali yaliyokuwa yanawasumbua waandishi kwa muda mrefu. Ikumbuke kuwa kwa kipindi kile kulikuwa na amri 613 na waandishi ndio waliaminika kuwa wanazifahamu amri hizo vizuri, ambapo amri 365 zilikuwa ni kwa ajili ya katazo au nini upaswi kukifanya, na hizo nyingine 248 zilizobaki zilikuwa zikieleza nini unapaswa kufanya. Ilikuwa ni vigumu mtu kuzifahamu amri zote hizo, kwani ni nyingi. Ndipo alipoanza kuwafuata waandishi waambie, ni amri gani iliyo kuu kuliko zote? Mwandishi huyu analipeleka swali hilo kwa Yesu ili apate majibu ya kupeleka kwa wale watu waliokuwa wakimuuliza. Yesu anamjibu kwa upendo kabisa kwamba ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Tunaweza kujiuliza, ni kwa nini Yesu anasisitiza tuwe na upendo kwa Mungu katika maeneo haya manne? Kwanza ni moyo. Tukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 4 aya ya 23 inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Hivyo tunapaswa tumuweke Mungu ndani ya mioyo yetu na tuongoze katika uzima wa milele. Jambo la pili ni roho. Tukisoma Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 63a inasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Kumbe ili tupate uzima ni lazima tukubali kumpenda na kuongozwa na Mungu katika roho zetu. Na jambo la tatu ni akili. Kama tunavyofahamu, Akili ni ufahamu, maarifa na ujuzi wa jambo fulani. Akili inatusaidia tupate knowledge ya mambo fulani. Wapendwa katika Kristo, kila mtu ana akili. Hata wale tunaoona kuwa hawana akili, niwahakikishie kuwa wanazo. Sema tunatofautiana viwango. Ndiyo maana hata katika hao tunaoona kuwa hawana akili, hakuna anayeweza kuchukua kaa la moto alile ili apate shibe. Hivyo tunatakiwa kumwomba Mungu atusaidie ili maarifa na ujuzi tulionao vituongoze katika utakatifu. Na jambo la nne na la mwisho ni kumpenda Mungu katika nguvu zetu zote. Tufahamu kuwa nguvu ni uwezo wa kutenda mambo mbalimbali. Hivyo Yesu anasisitiza kuwa tunapaswa kuongozwa na Mungu katika kila tunachofanya. Kwa maana nyingine, tunatakiwa tumpende Mungu wazima wazima bila kujibakiza. Lakini pia Yesu anaendelea kumweleza mwandishi amri iliyo ya pili ni upendo kwa jirani yako. Jirani yako ni nani? Jibu la swali hili tunalipata tukisoma Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 10 aya ya 25 hadi 37. Kumbe kama nafsi yako haipendi mume wako au mke wako atamaniwe na mtu mwingine, nawe usitamani mke au mme wa mtu mwingine. Au kama nafsi yako haipendi kudanganywa, nawe usidanganye. Kama nafsi yako haipendi kuibiwa, nawe usiibe vya wengine. Au kama nafsi yako haipendi kaka au dada yako afanyiwe uzinifu, nawe usiwafanyie wengine. Kama nafsi yako inapenda heshima, nawe pia waheshimu wengine. Kama nafsi yako inapenda kusaidiwa, nawe uwe moyo wa majitoleo kwa wengine. Kumbe kiujumla, Yesu anatoa summary au ufupisho wa amri za Mungu. Hata leo ukizitafakari kwa makini amri za Mungu, utagundua kuanzia amri ya kwanza hadi ya tatu zinatutafakarisha juu ya mahusiano yetu na Mungu wetu, na kuanzia amri ya 4 hadi ya 10 zinatutafakarisha juu ya mahusiano yetu sisi kwa sisi kama wanadamu. Lakini pia jibu la Yesu linatuliza kiu ya mwandishi. Mwandishi huyu ni tofauti na yule kijana tajiri aliyetajwa katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 19 aya 16 hadi 26, ambaye kwake jibu la Yesu lilimfanya aende kwa huzuni, kwani aliona ni vigumu kwake kutekeleza amri ya upendo. Yesu anatugeukia nasi leo, anatuuliza, je, sisi tupo upande gani kati ya mwandishi anayefurahia jibu la Yesu na yule kijana tajiri anayeona huzuni kutokana na jibu la Yesu? Wengi wetu tutasema tupo upande wa mwandishi. Lakini je, kama kweli tupo upande wa mwandishi, ni kweli huwa tupo tayari kubadilika pale Yesu anapotuambia tuachane na vilema fulani vinavyotupelekea tutende dhambi? Au tunatii sauti ya Yesu anapotuambia tuachane na uchumba sugu tufunge ndoa takatifu? Au pale Yesu anapotuambia tuwe mstari wa mbele katika kukemea tabia za ushoga, tunatekeleza? Hivyo wapendwa taifa la Mungu, ikiwa leo pia ni kumbukumbu ya Mtakatifu Norbert ambaye awali yeye alikuwa akifuatilia anasa za ulimwengu, Mungu alimuongoza kama Mtakatifu Paulo kwa radi na ngurumo, akamwambia aache ubaya atende mema na roho yake itatulia. Alipokubali kufuata sauti ya Mungu mwaka 1115 alipewa daraja takatifu la upadre, na mnamo mwaka 1126 aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa Magdeburg huko Ujerumani. Alifariki mnamo mwaka 1134. Akatajwa mtakatifu mwaka 1582.
Nasi leo tunaalikwa kuwa tayari kutekeleza maagizo ya Mungu ili tuweze kuwa karibu na ufalme wake. Tumsifu Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Anthony Mabanga wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo, faraja ya watesekao, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo